Na viongozi wa kidini katika kaunti ya Nyandarua wameitaka serikali kuharakisha ukaguzi wa shule ili kuzuia majanga. Viongozi hao wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba wakuu wa shule wanazingatia mikakati iliyowekwa ili kuzuia maafa shuleni. Mwenyekiti wa baraza la viongozi wa makanisa eneo hilo, Askofu Mkuu Josam Kariuki, ambaye alikuwa akiwafariji walioathirika na mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha, ameitaka serikali kuwajibika ili kuhakikisha wanafunzi wako salama shuleni.
Tunajua kwamba serikali itafanya yale ambayo inahitajika, na tungeuliza serikali ihakikisha kwamba yale mikakati yote ambayo imewekwa ya kulinda watoto wakiwa shuleni, especially wale watoto wako katika shule za boarding, iweze kufuatiliwa. Kuwe watoto wanafundishwa mambo ya kujikinga kama moto ikifanyika, kwa sababu watoto wengi hawajui yale ambayo wanastahili kufanya. Licha ya kuwa wanafunzwa mambo ya kupita mitihani, hata mambo ya safety ama kujikinga katika shule wanastahili wawe wakifundishwa.
Pia kama ni mambo ya disaster management, viongozi waangalie hata mambo ya barabara. Kwa mfano sasa, wakati sasa moto imeingia kwa shule ama kwa doma ama wapi ama kwa kijiji fulani, tunaona wengi wanasema hizi gari ambazo ni za kuzima moto hazina urahisi kuingia mahali moto iko. Kwa hivyo tunauliza viongozi, ile pesa kidogo wako nazo, waone barabara zinatengenezwa, ndio kukitokea janga kama hizo, wale ambao wanastahili kusaidia wasaidie kwa urahisi na haraka.
Na mahakama ya upeo